Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ummati Muhammad sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Leo ninawapa uchawi wa mpira. Uchawi wa mpira kwa wale wanaocheza mpira, iwe Simba iwe Yanga iwe namna gani, huu uchawi ni hatari kabisa. Nadhani huwa mnashuhudia kuna uchawi wa kutengeneza, uchawi uko mara nyingi. Kuna uchawi wa kutengeneza upepo. Nyinyi mnapokuwa mnatoa mashariki mnapeleka magharibi, ina maana upepo unatoka huko kwenu unaenda kwa adui. Utavuma upepo mkali sana. Ina maana ukipiga mpira kidogo tu unaenda kwa kasi tena kwa kujividiga vidiga namna hii. Na adui yako akipiga mpira kuja huku, ina maana ule mpira unajisokota namna hii, unakuwa hauna kasi, unashuka chini. Huo uchawi wa kwanza. Na uchawi mwingine ni uchawi wa kutengeneza miguu. Ina maana unapokuwa mchezaji unakimbia, akikufuata yule adui yako nyuma, miguu inakuwa mizito sana, hawezi kukimbia akakufikia na kifua kinajaa ya mapumuziki. Nafikiri umenielewa vizuri. Na pia kuna uchawi wa kufunga goli. Ina maana dawa, mtu anapopiga ule mpira lazima mguu utaelekea pembeni, mpira utaenda pembeni kushoto mwa goli au kulia mwa goli au utapaa juu. Unafanya nini? Asante sana. Wadudu hawa unawaona ni wadudu ambao wana uwezo wa kufunga goli lisiweze kuingia. Chukua kipembe cha mbuzi, alafu tia unga wa mdudu huyu, pia tia unga wa mwihunge, tia unga wa kisiki cha njiani ambacho watu wanapita wanajigonga gonga, weka. Halafu tia unga wa mti ambao ulianguka mbwembwelelele ukaziba njia. Muona mambo hayo? Ehe, mti ulianguka ukaziba njia, unga wake ule, yaani vyote unaweza kaunguza ikawa dawa moja. Halafu kisha tia unga wa fimbo ya kipofu. Hii mambo ni ya hatari bwana wane. Ukivukatimisha mtu lazima tu mwenyewe atakubali kwamba kweli sasa nime leo tumeelemewa. Dawa hii unaitia kwenye kipembe cha mbuzi nde, kisha pale juu unatafuta kijumba cha buibui unakiziba pale nde, kisha unachukua kitambaa keusi unakafunga nde, kapembe kawe kadogo, inakuwa kama azma. Ina maana hiyo azma inakuwa moja, atakuwa nayo golikipa, aidha itafukiwa katika goli. Ukitaka kuhamisha goli, hama na kitu chako, nenda kaweke kwenye goli unalohamia, au anaweza akawa nako golikipa. Ina maana anapokuja mtu na mpira kabisa, kakimbia ndende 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 ndende, anapiga ule mpira, lazima mpira ule utatoka nje. Uchawi huu ni mzuri sana, na dawa hii nimeshaitumia sana, kwa sababu sisi kule kwetu kwako kuna mpira unaita masembo, mechi za shule na shule. Umeona mtu anakuja kabisa kwa kasi na mpira na mpira na yuko yeye na goalkeeper, lakini atapata ile akili ya kusema nipigie hapa hapa nitafunga, baada akiwa mbali. Na atakapopiga ule mpira lazima atapiga, utaenda namna hii, utapita nje ya goli juu, au utapita pembeni au pembeni. Chawi ule mwanzo kabisa ulitumika kwa mbao. Sasa sijui ilikuwaje tena wakamumuvuzisha yule mganga wao. Sasa ile mbao imekuwa ni mtihani, lakini ile dawa ilikuwepo. Hizi dawa za mpira zipo aina mingi. Kuna aina ya kumfunga, unaweza ukachukua, zipo dawa ambazo inshallah katika clip nyingine nitawafundisha, ambayo unachukua labda majina ya wale watu ambao mnajua mnacheza nao, wale wenye kasi na nguvu na wenye kufunga kwa kule mbele, mnafunga pamoja na ile dawa, mnatia chini, halafu unaweka jiwe juu yake. Ina maana kipindi wanacheza kuna mtu anakuwa amekalia lile jiwe.
Basi akiukamata adui ule mpira, kifua kinabana, ataanza kukohoa, anauacha mpira. Huu ndio uchawi wa mpira kwa kutumia wadudu hawa. Naitwa Dr. Haji aka Babu Mtaalamu wa Tiba za Asili, napatikana Dar es Salaam, Buguruni Malapa, au unaweza kunipata kwa simu nambari 0657 55 55 50 au 0767 39 39 34. Wabeja sana. Pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali na mambo ya mapete kama haya ya bahati na mvuto. Insha Allah usione mimi watu wananilaiki kwa sababu ya haka kapete. Waweja sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.